Mpendwa msikilizaji wangu wa Sibuka Television pamoja na Radio Lindi FM, na kusalimia jioni ya leo kupitia jina zuri sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, nachunga kanisa la EAGT Arusha katika mtaa wa Unga Limited. Kanisa la EAGT linaitwa Sayuni, mtaa wa Unga Limited. Jioni ya leo nina maneno mazuri ambayo yameubariki moyo wangu sana, na naamini kabisa hata kwako maneno haya yatakubariki kweli kweli. Lakini kabla sijayasoma maneno haya, hebu ngoja nikuombee. Bwana Yesu, haya ni maneno yako, maneno matakatifu sana, maneno ya ajabu ya pekee. Naomba msaidie msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu kuyaelewa kwa kina na kisha kutafuta siri ya maneno haya ndani ya maisha yake kibinafsi, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Leo nina ujumbe unaosema mjue sana Yesu na uweza wake kama unataka mema yakujie. Mjue sana Yesu na uweza wake kama unataka mema yakujie katika maisha yako. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 13, Biblia inasema, hata Yesu alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimwijia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu Yesu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Mstari wa 10. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi mmoja pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Mjue sana Yesu na uweza wake kama unataka mema yakujie uyapate katika maisha yako. Usifukuzane na watu wanaokuambia njoo huku utafanikiwa. Wanakudanganya. Njia pekee, unaona, ya mafanikio tena kukujia yenyewe ni pale utakapomjua sana Yesu na ukaujua na uweza wake.
Ukatafuta sana sana kumjua Yesu pamoja na uweza wake, mema yatakuijia tu. Unajua, ngoja nikupe historia kidogo. Mariamu mama yake na Yesu, kwa kipindi ambacho Yesu alikaa pale nyumbani cha miaka 30, kilimpa Mariamu kumjua Yesu kwa kina na uwezo aliyokuwa nao kwa kina kabisa. Ingawa kweli Mariamu katika kitabu cha Luka sura ya kwanza alikuwa ameambiwa maneno mazito sana na malaika Gabrieli. Luka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 30, malaika Gabrieli alikuwa amemwambia maneno makubwa. Akasema hivi, malaika akamwambia Mariamu, usiogope, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lako utamuita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Haya ni maneno ambayo Mariamu aliyasikia kwa masikio yake. Ule mstari wa 34, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? 35, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Aliyasikia maneno haya. Unaona, aliyasikia maneno haya na yalikuwa hayajathibitika sana, japo wakati anatembea alikuwa anajua amebeba kitu kitakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Alikuwa anajua kabisa kwamba hicho alichokibeba Bwana atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Alikuwa anajua atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Alikuwa anajua ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Alikuwa anajua, lakini alikuwa hajawa na uhakika. Alikuwa hajawa na uhakika. Lakini alizingatia ile kauli aliyokuwa ameambiwa. Na Biblia imenyamaza, haituelezi chochote kabisa kabisa. Unaona kwamba Yesu alifanya shughuli gani? Unaona alifanya shughuli gani na za kushangaza mpaka muda wote alipokaa na wazazi wake kwa muda wa miaka 30. Biblia imenyamaza, imenyamaza. Walijua tu Yesu alikuwa, walijua kazi moja ya Yesu. Katika kitabu cha Marko ile sura ya 6, kitabu cha Marko ile sura ya 6, hii ndiyo kazi walioijua. Na Yesu alipokuwa anafanya miujiza walikuwa wanashangaa, maana anafanya tofauti na wanavyomjua. Marko ile sura ya 6, Biblia inasema hivi: Yesu akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao kwa alikolelewa. Wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, Yesu alianza kufundisha katika sinagogi. Sasa sikiliza, wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Mstari wa 3, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Biblia inasema wakajikwaa kwake.
Kule kwao na muda wote ambao Yesu amekaa kwa miaka 30 katikati yao, walizoea kumuona Yesu anafanya kazi ya useremala na baba yake. Maana ukisoma Mathayo sura ya 13, Biblia inaeleza wazi kwamba baba yake alikuwa anafanya kazi ya useremala. Ule mstari wa 53 mpaka 55. Au nikusomee kwa sababu ninao muda mzuri. Mathayo ile sura ya 13, Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 53. 13 mstari wa 53 nasema hivi: Ikawa Yesu alipoimaliza mifano hiyo alitoka kwenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Unaona, manake baba yake alikuwa anafanya kazi ya useremala, ambayo Yesu na yeye maisha yake alifanya kazi ya useremala. Hiyo ndiyo jamii ilijua kwamba huyu ni seremala. Lakini Mariamu muda wote ambao Yesu alikaa naye pale nyumbani kwa miaka 30, Mariamu alimuelewa Yesu tofauti sana na majirani walivyomuelewa. Mariamu alimjua Yesu kwa undani sana, na akajua na uwezo wake kwamba sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Wataalamu wengine wameenda mbali zaidi, wanasema hata Yesu alivyokuwa anaunga mbao, fanicha aliyokuwa anatengenezea watu ilikuwa ni ya tofauti, huwezi kujua imeungiwa wapi. Unaona? Na kupitia Yesu kulikuwa na mvuto mkubwa sana wa biashara ya useremala. Kazi ya baba yake ilishamiri sana. Fundi wake ulimshangaza sana. Lakini na mambo mengine ambayo Biblia imenyamaza na mimi sitaki niyaseme. Kwa kuwa alikaa na mtoto Yesu pale nyumbani kwa miaka 30, kwa vyovyote alikuwa amemuelewa Yesu. Lolote alilokuwa anasema akimwambia mama yake, mama yake alipolifanya lilikuwa linatendeka. Mama yake alikuwa anayaweka mambo mengi ndani ya moyo wake. Mambo mengi. Mambo mengi. Inawezekana hata upande wa chakula. Unaona? Hata kama ilionekana chakula ni kidogo, Yesu alipoomba akakibariki, walikula. Yesu na Mariamu na mdogo wake Yakobo na baba yao na Yuda, familia ya watu zaidi ya 6 wanashangaa, mbona kachakula haka kalikuwa kadogo, lakini tunakula tukamalizi. Maandiko yale hayakuandikwa, yakawa ni mambo ambayo Mariamu kwa tabia yake ameyafungia ndani ya moyo wake. Inawezekana yako na mambo mengi sana ambayo Mariamu aliyasikia kutoka kwa Yesu. Yesu alipoyatamka tu, unaona, Mariamu akatenda, yakatokea. Ndio sababu siku moja kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, ile sura ya pili ya kitabu cha Yohana, sura ya pili ya kitabu cha Yohana, Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Sasa sikiliza, hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia Yesu, hawana divai. Kwa nini alikuwa na ujasiri wa kumwambia Yesu hawana divai? Alikuwa na mambo ameshayajua huyu Yesu ambaye yuko kwenye harusi hii sio wa kawaida. Mstari wa 4, Yesu akamwambia mama yake, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia, nyamaza, usiniamurishe hapa. Unaona, mama yake kwa sababu alishamjua Yesu, na uwezo wake alio nao, mama yake akamwacha Yesu. Ule mstari wa 5 unasema hivi, mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia Yesu nyinyi fanyeni. Alipata wapi ujasiri? Ndo swali la kujiuliza. Unajua, unaposoma Biblia fanya utafiti. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, alipata wapi ujasiri wa kusema neno hili kubwa? Lolote anawaambia wanafunzi wake, mkisikia Yesu anawaambia jambo lolote, nyinyi msibishane wala msiojiane, hata kama linaonekana gumu, nyinyi fanyeni. Haya ni maneno ya ajabu sana. Nilikuwa nayasoma, nimeyatafakari, yakaniingia sana. Unaona? Mstari wa 6, ajabu sana. Mstari wa 6, basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, naye yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadri ya nzio 2-3. Nilikuwa nasoma Biblia nyingine zinasema yale mapipa yalikuwa yanajazwa na lita kama 175 mpaka 200. Yaani kama kipimo cha pipa moja hivi. Unaona? Sasa yalikuweko huko, unaona? Mabalasi 6 yote yana uwezo ule ule. Unaona? Sasa mstari wa 7, Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji. Wale wanafunzi wameshasikia mama yao amewaambia lolote atakalowaambia Yesu nyinyi fanyeni. Kwa hiyo hawana haja ya kujadiliana tena. Yesu alipowaambia, unaona ule mstari wa 7, Yesu akawaambia jalizeni mabarasi maji. Wao wakayajaliza hata juu. Mstari wa 8 akawaambia tena, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Sikiliza mstari wa 9. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kwa divai, wala sijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Haya ni maneno ya ajabu sana, maneno ya ajabu sana. Mama yake na Yesu, unaona, kwa kufahamu uweza wa Yesu kabisa, yeye alitoboa siri kwa wanafunzi wake kwamba nyinyi mkisikia anawaambia neno lolote, nyinyi lifanyeni. Msijiulize ulize maswali, ninyi fanyeni tu. Unaona? Na Yesu aliposema neno, wanafunzi wakafanya, na matokeo yake yakamshangaza mkuu wa meza. Lakini wanafunzi wake lile tendo liliwafanya wamwamini Yesu. Kwa nini? Mama yao au mama yake na Yesu alimjua sana Yesu na alijua na uweza wake. Ndio kitu ninachokuomba sana, jitahidi sana kumjua Yesu na uweza wake. Kusema tu Yesu mdomoni na kuamini tu Yesu moyoni bila kujua uweza wake. Unajua wataalamu wa mabomu au wataalamu wa risasi, askari akiwa na risasi anajua nguvu ya risasi. Hata kama kuna watu wanamfuata, wana mapanga, wana marungu 20, yeye ana risasi tu, anakuwa anaona wale ni mboga. Kwa nini? Anauelewa mpana juu ya nguvu ya risasi. Kwa hiyo anajua akiiachilia risasi moja, wale wote na mapanga yao na mamiundu yao wote watakuwa chini. Wataalamu wa mabomu wanajua nguvu ya mabomu.
Wanajua bomu la aina fulani likiangukia nyumba kama hii, linakwenda mpaka chini, linaitifua yote, inashuka mpaka huko chini. Kwa hiyo hawachezi na mabomu. Akiwa na bomu fulani ya babaiki, maana naelewa uweza wa lile bomu. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, utafute sana kumjua Yesu na nguvu zake. Narudia tena, utafute sana kumjua Yesu na nguvu zake. Hili ndio somo ambalo nataka tuliangalie kwa umakini, kwa umakini mkubwa sana. Kusema kweli, nataka nikwambie, ninapokuambia neno hili, jambo la kwanza ambalo Yesu alifanya la ajabu sana hapa duniani, kubwa lililokuwa limetawala dunia nzima, Yesu alishughulika na ubaguzi. Ubaguzi ulikuwa ni mkubwa sana, na dharau. Wayahudi walikuwa na ubaguzi kwa watu wa mataifa sana, walikuwa wanawadharau mno, wanawadharau. Unaona, Warumi nao kwa kuwa walikuwa ndio wanatawala dunia, walikuwa wanadharau sana watumwa waliowateka, kwa wanawadharau sana. Unaona, dharau sana. Lakini mataifa mbalimbali likiwemo la Kiyahudi, wanaume walikuwa wanawadharau sana wanawake. Yaani jinsia ya kiume ilikuwa inajiona bora na ya muhimu na ya thamani, wakidharau jinsia ya kike. Waliwaondoa hata kwenye hesabu. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 14, kitabu cha Mathayo ile sura ya 14 ule mstari wa 21, Biblia inasema hivi: nao waliokula, unaona, waliokula kile chakula Yesu alichokibadilisha walikuwa wanaume wapatao 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Ilijaa dharau. Kwa hiyo Yesu alipokuja, moja ya kazi kubwa ambaye ameifanya huyu mwanaume ni kufuta ubaguzi. Futa ubaguzi kabisa kabisa. Katika Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, ile Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, soma ule mstari wa 12. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa. Sikiliza, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Yesu akavunja vile viambaza vya kubaguana. Hii ni kazi ilifanywa na mwanaume Yesu. Ilifanywa na mwanaume Yesu. Nikisoma maneno kama haya, unaona, yanaubariki sana moyo wangu. Na nimesema kama kuna kazi kubwa sana ambayo Yesu aliifanya ulimwenguni ni kazi ya kuondoa hali hii ya ubaguzi kati ya Wayahudi na watu wa mataifa mengine, ubaguzi kati ya wanaume na wanawake, ubaguzi kati ya wasomi na wasiosoma, ubaguzi kati ya matajiri na maskini, ubaguzi kati ya mabwana na watumwa. Yesu akaondoa.
Yesu akafutilia mbali. Unaona? Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio sababu nataka nikwambie ujumbe wa usiku wa leo, ujumbe wa ajabu sana. Kumjua Yesu na uweza wake utayaleta mafanikio yatakuijia tunakokupata kabisa kabisa. Sasa turudi kwenye somo letu katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 8, maana ndio ujumbe wetu leo. Mathayo ile sura ya 8. Tasoma tena ule mstari wa 5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Huyu ni Mrumi, ni mataifa ambaye alikuwa anabaguliwa kabisa katika dini ya Wayahudi. Ubaguzi wa kidini umekuwa ni ubaguzi mbaya, ni ubaguzi mbaya sana, mbaya sana. Yesu alipokuja akaona kwanza atatue tatizo la ubaguzi. Yesu akakubali kwenda kwenye nyumba ya huyu mataifa, akasema nitakuja nimponye. Yesu aliangalia nini? Unaona, hata kwako wewe anaangalia nini wakati unaponisikiliza jioni ya leo? Kuna vitu Yesu huwa anaviangalia ndani ya mtu. Hivyo ndo vya muhimu kwake. Haangalii wewe ni dini gani, haangalii umesoma au hujasoma, haangalii wewe ni tajiri au maskini, haangalii wewe ni mtumwa au ni bwana, haangalii wewe ni mweupe au mweusi. Yeye kuna vitu anavyoviangalia. Haangalii kama wanadamu tunavyoangalia. Tunabaguana kikabila. Tuna nchi fulani, hata uwe mchungaji utachunga watu wa kabila lako. Hii ni pepo mbaya sana, mbaya sana. Ashukuriwe Mungu aliyetupa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza aliyefuta ukabila, makabila 120, tukawa kabila moja, lugha yetu ni Kiswahili. Ndio sababu leo mimi mtu wa Mwanza, Kisiwani Ukerewe, ni mchungaji Arusha, katikati ya Wamasai, na kanisa langu limejaa Wamasai. Nani? Mtumishi wa Mungu, rais wetu wa kwanza alifanya kazi ya kuondoa ubaguzi. Alifanya kazi kubwa sana, na lazima kazi ile ienziwe, watu waienzi. Ilikuwa ni kazi ngumu. Kulikuwa na watemi wanakaa kitemitemi, kulikuwa na machifu wanakaa kichifuchifu, kulikuwa na makabila fulani anajiona bora kuliko makanisa mengine, wanajiona ndio makanisa makabila makubwa, basi wanatembea na majivuno. Unaona, hata mbele ya mkutano, mbele ya watu utajikuta tu wanazungumza kabila lao. Yaani ni vitu vya hovyo. Yesu akashughulika na kuvunja haya maroho ya ubaguzi. Yesu akashughulika na kuvunja na maroho ya watu wanaojiona matajiri na kudharau wengine maskini. Akavunja maroho ya watu wanaojiona wao ni mabwana, wamesoma sana, wanapuuza watu wasio na elimu. Yesu akavunja hayo maroho. Sasa Yesu anamwambia huyu akida, nitakuja nyumbani kwako nimponye. Unaona nini alichoangalia? Ule mstari wa 6, yule akida alimsihi akisema, Bwana, na mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Anazungumza kusema, akamsihi akisema. Unajua kusihi, mtu anayesihi ni mtu aliyejishusha, mtu ambaye anajua huyu ana uwezo, mtu anayejinyenyekesha.
Ni akida, ni kiongozi wa kikosi cha askari, lakini alipokuja mbele za Yesu akaja kwa kunyenyekea, kwa kujishusha sana. Huyu akida akuja kwa Yesu amevaa cheo chake. Unaona? Alishuka na kumuita Yesu Bwana, akaweka kando kabisa wadhifa wake alio nao, akanyenyekea, akaonyesha heshima ya hali ya juu sana, jambo lililomfanya Yesu akubali kwenda nyumbani kwake ili kumponya mtumishi wake. Heshima. Unaposikiliza ujumbe huu, inawezekana unausikiliza bila heshima, una shughuli nyingine, huna utulivu. Lakini saa ya kupokea neno la Mungu ni saa ya heshima, saa ya kunyenyekea, saa ya utulivu, ya kujua sasa niko mbele za yule aliye na mamlaka juu ya uhai nilio nao. Unakuwa na adabu, unakuwa na heshima, unatulizana. Huyu akida akaenda mbele za Yesu kwa heshima. Yesu akaliangalia jambo lile. Haya ni maneno ya ajabu sana. Ufahamu wa akida huyu juu ya Yesu na mamlaka aliyokuwa nayo ulikuwa wa kushangaza sana, hadi Kristo Yesu akasema wazi kwamba hajawahi katika Israeli kuona mtu aliye na ufahamu kama huu. Yaani huyu akida alikuwa na ufahamu. Ngoja nikufafanulie kidogo. Alikuwa na ufahamu sio wa kawaida. Huyu akida kuwa na ufahamu sio wa kawaida. Yule mstari wa 8, sikiliza anavyomwambia. Yule akida akamjibu Yesu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, anafanya. Sikiliza haya maneno. Huu ni ufahamu usio wa kawaida. Yaani huyu akida alikuwa na ufahamu wa kumjua Yesu na uwezo wake, ufahamu usio wa kawaida. Ni ufahamu wa kushangaza, ufahamu wa kushangaza kabisa. Ufahamu wa kushangaza kabisa. Maneno ambayo yalimgusa Yesu tu kabisa kabisa kabisa. Kabisa. Nimesema akida alimgusa Yesu kwa maneno haya aliyoyasema pale alipotoa mfano wa mamlaka ambayo yeye amepewa na jinsi anavyoyatumia yale mamlaka aliyopewa na wale ambao wako chini yake wanavyotii yale mamlaka ambayo yeye amepewa. Sasa huyu akida akawa anajua huyu Yesu ni zaidi ambaye amepewa mamlaka yote na Mungu wa dunia nzima, mpaka afunge safari aende mpaka kule kwangu. Yesu akisema tu lolote linatokea. Ana mamlaka ya kila kitu. Hii ndio point ninayotaka twende pamoja. Point hii ndio nataka twende pamoja. Yaani ukiyaelewa haya ninayokuambia, mimi ninaye kuhubiria hapa, sio lazima nifunge safari niingie mpaka nyumbani kwako unione niweke mkono juu yako. Haya maneno ninayoyanena ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yana uwezo usio wa kawaida. Yana uwezo hapo hapo ulipo kugeuza kabisa maisha yako. Ni nguvu isiyo ya kawaida inayoumba. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninachokisema kwako unayenisikiliza na kunitazama, Hebu achia moyo wako, yaamini haya maneno ninayoyazungumza na ninayoyahubiri usiku huu wa leo, na nena maneno yenye uweza mkubwa. Hata kama unayasikiliza maneno hayo ukiwa unaumwa sana, hata kama unayasikiliza maneno hayo ukiwa umekata tamaa, maana huyu alikuwa mtoto wake anaumwa sana, lakini kuna magonjwa mengine ambayo ni zaidi ya ugonjwa wa huyu mtoto mtumishi wa akida. Hata kama kuna mambo yako hayaendi, Yesu ana uwezo wa kuyafanya yaende ukiyasikia maneno haya sawa sawa. Hata kama kuna mlango umefungwa kabisa, Yesu ana uwezo wa kufungua mageti ukapita pale ambapo watu wanadamu wanasema huwezi kupita, ukapita, ukapita. Yesu ni muweza wa ajabu. Kama alitembea juu ya maji kwa miguu, anatembea mwanaume anatembea. Kama kaburi alikuweza kumshika akatoka mwanaume, ameshinda. Yesu hawezi kushindwa kukutoa kwenye jaribu linalokutesa. Yesu hawezi kushindwa kukuweka mahala ambapo na wewe utamfurahia. Pale ambapo ukoo wako, ndugu zako, jamaa zako hawawezi kukuweka, Yesu atakuweka. Swala ni wewe kumjua Yesu na nguvu zake na uwezo wake na mamlaka yake. Uelewe kabisa kwamba Yesu hajawahi kushindwa na jambo lolote lile. Hata kama una matabia yamekushinda, ulevi umekushinda, pombe zimekushinda, zinaa imekushinda, kila kitu, yani kuna vitu yani unajitahidi umeshindwa. Ukimpa Yesu nafasi kama huyu akida alivyompa Yesu nafasi na kumwelewa Yesu, atakushangaza sana kama nitakavyoendelea na ujumbe huu. Historia yako itabadilika kufumba na kufumbua. Tabadilika, tabadilika, tabadilika. Takwambia mifano mingine huko baadaye. Huyo akida kwa lugha nyingine, unaona, inaeleweka zaidi, alitambua kwamba mamlaka ya Yesu ni makubwa na ya hali ya juu zaidi kuliko mamlaka yake aliyopewa na wanadamu tu. Yeye alijua ana mamlaka, lakini mamlaka yake amepewa na wanadamu. Sasa Yesu ambaye mamlaka yote amepewa na Mungu Baba, mamlaka yote, mamlaka yote. Labda ngoja nikuongezee maandiko, maana wakati Mariamu anaambiwa utamzaa mtoto, utamwita jina lake Yesu, vitu vyote vitakuwa chini yake. Lakini Mungu akasema maneno haya katika kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2 ule mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila kitu, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Alimkirimia jina linalopita kila jina, na kila kitu kinapiga magoti mbele yake. Ni swala la kupata huu ufahamu wa ndani. Huyo akida, unaona, alielewa hilo sana. Na alipolielewa jambo hili, akamwambia huna sababu ya wewe kwenda mpaka nyumbani kwangu. Sema tu neno. Sema tu neno. Hiyo ni kauli ambayo ilimshangaza sana Yesu. Sana. Sana, mpaka ikampelekea Yesu kutoa mfano huo ambao nimeusoma pale. Maana kwa ndugu zake alikuwa hajawahi kuona Yesu anasema maneno mazito sana. Ule mstari Mstari ule wa 10, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi na kuendelea. Anasema katika Israeli hajawahi kuona watu ambao wamekuwa na imani kama waliokuwa na ufahamu. Najua imani ni ufahamu wa ndani katika ulimwengu wa roho, wa kujua kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ni ufahamu wa ndani kabisa, wa ndani mno. Kama nilivyokuambia, ufahamu wa risasi. Askari ana ufahamu wa nguvu ya risasi, sio kwamba amewahi kuiona ile nguvu kwa macho, lakini anapo practice kuipiga ndipo anaona nguvu iliyo ndani ya ile risasi. Unaona? Na ile inampa kutembea kifua mbele. Na imani ni ufahamu wa kumjua Yesu kwa kina, kumfahamu Yesu kwa undani na uwezo wake, kufahamu ya kwamba Yesu hakuna jambo asiloliweza. Yesu hakuna jambo la kumshinda, kwake hakuna jambo gumu. Ukiwa na ufahamu kama ule, nimesema, unajua hata sisi watumishi wa Mungu kama tungekuwa na ufahamu tu, unaona, tukaelewa tu kwamba tumepewa mamlaka ya kuchunga na kuongoza watu hawa tunaowachunga chini ya mamlaka ya Bwana wetu Yesu Kristo, unaona, na kwamba watu hao, washirika hawa si mali yetu, ni mali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tumeaminiwa tu kuongoza, kuchunga, kusimama, kufundisha, na utukufu wote apewe Bwana wetu Yesu Kristo. Hii hali ingetupelekea kufanya kazi hii kwa hofu na unyenyekevu wa hali ya juu sana. Hali ya juu sana. Hali ya juu sana. Mimi maneno haya yameshikaga sana moyo wangu. Kitabu cha Waebrania ile sura ya mwisho, sura ya 13, huwa ni mstari wangu wa moyo. Waebrania ile sura ya 13 huwa ni mstari wangu wa moyo. Ule mstari wa 20 unasema hivi: Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano ya milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo utukufu una yeye milele na milele. Yaani mimi hata ninaposimama mbele yako hapa, mimi si bora kuliko wewe, wala siwezi kukuhukumu, wala siwezi kukuona ufai. Na mnena huyu mchungaji mkuu Yesu aliyeondoa ubaguzi, ambaye anakupenda upeo, alimwaga damu yake kwa ajili yako, yuko mbinguni kuume kwa Baba akituombea. Anatamani unaponisikiliza jioni hii uelewe ya kwamba Yesu naam ana uweza wa kukutoa kwenye shida hiyo ambayo imekaa miaka, shida ambayo wanadamu wote wameshindwa. Upate tu ule ufahamu. Ukipata huo ufahamu wa kumjua Yesu na nguvu zake, shida inaondoka, tatizo linaondoka. Swala ni kujua tu kwamba maneno haya mimi nayanena kwa niaba ya mchungaji mkuu. Yaani ni mchungaji mkuu, kwa lugha nyingine ananena ndani yangu, anakuambia niamini mimi. Hiyo shida yako uliyo nayo ni ndogo sana. Mimi na uwezo wa kuitatua hiyo shida. Mchungaji mkuu ananena. Ananena. Katika kitabu cha Marko sura ile ya 5, Marko sura ile ya 5, Marko sura ile ya 5, mstari ule Wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Kilichomponya ni nini? Alielewa, alisikia, alipohubiriwa akaona huyu Yesu sio mtu wa kawaida. Akamfahamu Yesu sio kwa kuimba mdomoni na kukalili maandiko, lakini akapata ufahamu wa moyoni kabisa. Akajua huyu Yesu kama yule akida alivyoelewa kwamba huyu sio wa kawaida, akasema hana haja ya kwenda nyumbani kwangu. Maandiko yanasema Yesu aliposikia kauli ya yule baba akamwambia basi nenda. Alipoenda akakuta yule mtumishi amepona. Na mheshimu sana huyu akida ambaye alimtafuta Yesu si kwa ajili ya mtoto wake, si kwa ajili ya mke wake, lakini anamtafuta akamponye mtumishi wake. Hilo nalo ni somo lingine, namna ya kuheshimu na kuwathamini watumishi wanaotumika pamoja na sisi. Tusiwadharau. Huyu anashughulika, anamtafuta Yesu kwa ajili ya mtumishi. Hilo nalo Yesu aliliona, aliona huyu akida ni mtu wa ajabu. Sasa huyu mama alipokea ujumbe wa Yesu kwa ufahamu wa moyoni. Kama wewe unaposikia ujumbe huu usiku wa leo, ukiupokea kwa ufahamu wa moyoni, msiba wako utakoma. Sio lazima unipigie simu niombee. Yaani ukisikiliza, ukaelewa, ukachukua hatua kwa imani, ukasema Yesu, nakuja kwako, nina misiba tele, nimejua ya kwamba wewe kwako mambo yote yanawezekana. Yesu akiona unasema kutoka ndani ya moyo wako kabisa kwa kuamini, Yesu anaingilia kati na anatatua tatizo lako. Mchungaji mkuu. Mimi ninapokuwa nachunga kanisa pale nilipo, nachunga nikijua yuko mchungaji mkuu juu yangu. Mchungaji mkuu Yesu Kristo. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania alisema maneno ya ajabu sana. Unaona, akajua yuko mchungaji mkuu wa kondoo. Unaona, ambaye alimwaga damu yake ya thamani, ambaye alifufuka, ambaye anakupenda kuliko wanadamu wote, mchungaji mkuu. Jioni ya leo ana lugha kwako. Jioni ya leo ana maneno ya uzima kwako. Anataka akusaidie. Haleluya. Haleluya. Nimalizie ujumbe wangu kwa kusoma maneno machache katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 22. Ayubu ile sura ya 22. Maneno haya nataka niyasome yaelekee kuwa kama maneno yangu ya mwisho. Mstari wa 21 na kuendelea kidogo unasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo katika kinywa chake, yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Huyu mwandishi Elifazi anamwandikia au anamwambia ndugu yetu Ayubu wakati yuko anapita kwenye majaribu magumu, majaribu makubwa. Unaona? Lakini huyu Elifazi Anapata ufahamu wa hali ya juu au uelewa wa ajabu sana. Unaona, anamwambia rafiki yake, wewe mjue sana Mungu. Wakati huo Ayubu yuko kwenye hali mbaya na majipu, mwili mzima anajikuna tu, hana utajiri tena aliyokuwa nao, amekuwa fukara, amechekwa na kila mtu. Rafiki yake huyu anaenda na ujumbe huu wa pekee, anamwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, mema yatakuijia tu na kukupata. Ukimjua huyu Yesu ninayemnena, hata kama huna mboga utajaa amani. Hata kama unaona kazi yako inayumba yumba, biashara yako inayumba yumba, watoto wako wanayumba yumba, wewe utajaa amani. Hayo ukijua kwamba Mungu atayarekebisha tu, yatakaa sawa tu. Yaani kumjua Mungu, kumjua Yesu na uweza wake kunakupa tulizo la moyo, kunakupa kupumzika, kunakupa kuyaona matatizo kama hayapo, kunakupa kuyaona matatizo kama yanapita, hayatadumu, kunakupa ujasiri, unaona, wa kufurahi wakati wengine wanakuhurumia. Niliwahi kuona mtu mmoja, nilienda mama mmoja, nienda kumsalimia kwa mgonjwa, hainuki, yuko kwenye kitanda. Nilishindwa kumhubiria, maana yule mama alianza kuniambia, mchungaji wangu, haya ni mapito tu, yaani mimi ni mzima kabisa. Yaani anazungumza anacheka, kwa macho ukimwona hali yake ni mbaya, lakini maneno yanayotoka kinywani mwake yanakushangaza. Badala ya wewe kumtia moyo, yeye anakutia wewe moyo. Elifazi anamwambia Ayubu, wewe mjue tu sana Mungu, ujae amani, hayo mengine mema yatakuijia tu na kukupata. Mstari wa 22 anasema, wewe pokea haya mafunzo, yaweke kinywani mwako na maneno yake yaweke moyoni mwako, hayo mengine hayo yatakupata tu. Ni kama alitoa unabii. Ukisoma Ayubu 42, Ayubu alikuja, yale mambo yakampata yote yote. Swala la kumjua Mungu na nguvu zake ni swala la tofauti sana. Kitabu cha Danieli ile sura ya 11 ule mstari wa 32, ule mstari wa 32b, mstari wa 32b unasema maneno makubwa sana. Na wao mstari wa lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Narudia Danieli 11 ule mstari wa 32b, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Danieli anaandika mambo haya. Danieli hakuyumba kwa sababu alimjua Mungu na uwezo wake. Danieli alijua hata angekula mtama akanywa maji, bado Mungu atabadilisha, atapendeza. Danieli alijua hata angetupwa kwenye tundu la simba, simba hawana uwezo. Kwa hiyo hakubabaika, hakupiga yowe. Danieli akaendelea na mambo yake. Kumjua Mungu na uweza wake kunakupa amani. Kumjua Mungu na uweza wake kunakupa furaha. Kumjua Mungu na uweza wake kunaleta baraka zote ambazo watu wanakimbizana nazo. Usiku wa leo nimenena habari za huyu Yesu aliye hai, ambaye mama yake alimjua, maana alikaa naye kwa miaka 30, akawaambia wanafunzi wake, lolote atakalowaambia nyinyi lifanyeni. Na Yesu akauona moyo wa yule akida aliyejua mamlaka yake kwamba amepewa vitu vyote na Mungu, mpaka Mungu akashangaa, akatamka tu neno, yule mtoto wake akapona.
Wewe ambaye umenisikiliza kwa muda wa saa nzima, funika macho yako ili niweze kukuombea ujumbe huu ufanye kazi ndani ya moyo wako, ili ule ufahamu wa kumjua Yesu kwa kina uzalishwe ndani ya moyo wako, ili usiwe mtu wa kupiga yowe wakati unapopita kwenye majaribu. Usiwe mtu wa kupiga yowe wakati unapokuwa kitu fulani umekikosa. Lakini ujue Mungu katika hili ana uwezo na mamlaka. Kwa kuwa umefunika macho yako, hebu fuata sala hii kwanza. Inawezekana hujampa Yesu maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakutaka wewe na nguvu zako ndani yangu. Nakutaka wewe na nguvu zako ndani yangu. Naikataa dhambi na mkataa shetani na kazi zake. Kwa jina la Yesu. Kuanzia usiku wa leo najikabidhi mkononi mwako. Mimi ni mtumwa wako, nitakufuata. Na yote yaliyoshindikana kabla ya siku ya leo, naamini kuanzia usiku huu na kuendelea yanawezekana katika jina la Yesu. Niombe. Baba Mungu, nakushukuru na nena habari zako kwa sababu naujua ukuu wako na uwezo wako. Na maneno haya ninayoyanena siyo ya kibinadamu, ni mamlaka ya kung'oa kazi za ibilisi juu ya msikilizaji wangu huyu na ndani yake. Ni uweza usio wa kawaida utakaomfanyia neema msikilizaji wangu huyu na baraka tele, utakaompa kushinda yale yaliyomshinda, utakaompa kuweza yale yaliyoshindwa kuyaweza. Katika jina la Yesu, maneno hayo yagonge muhuri ndani ya moyo wake, yaweze kumnyanyua kama yule mwanamke aliyeteswa miaka 12 kwa tabu nyingi, na tabu yake ikome usiku huu wa leo. Kwa ufahamu huu, anapolala, anapoinuka, shida yake yote umeiondoa, msiba wake wote umeondoka, tabu zake zote zimeondoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa kuwa siku zote nikikuomba unanisikia, na hata kwa usiku huu ndugu yangu huyu aliyenisikiliza amepokea ufahamu na muujiza kutoka juu umezaliwa ndani ya moyo wake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu akubariki, kubariki sana.